Wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikitarajia kusomewa uamuzi wa maombi yao ya kufunguliwa kufanya shughuli za kisiasa na kutumia mali zake, mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu anatarajia kusomewa ushahidi wa kesi ya uhaini inayomkabili. Matukio hayo mawili yanatarajiwa kufanyika leo Agosti 18, 2025 kutokana na kesi mbili tofauti ambazo zimekuwa zikiwakutanisha mahakamani viongozi na wanachama wa chama hicho kufuatilia mienendo yake katika mahakama mbili tofauti. Wakati uamuzi wa zuio dhidi ya chama hicho kufanya siasa na kutumia mali zake unatarajiwa kutolewa na Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam, Lissu anatarajiwa kusomewa ushahidi wa kesi hiyo inayomkabili katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Katika mazingira hayo, viongozi na wanachama hao wa Chadema ambao wamekuwa wakifuatilia mienendo ya kesi hizo watalazimika kufanya uchaguzi wa wapi waende. Hata hivyo, kwa kuwa kesi ya chama Mahakama Kuu inatarajiwa kusomwa tu uamuzi, bila shaka itamalizika mapema kuliko ya Lissu iliyopo Mahakama ya Kisutu ambayo mwenendo wake utachukua muda mrefu. Hivyo watakaoanzia Mahakama Kuu wakimaliza wanaweza kuhamia Mahakama ya Kisutu. Dorcas Daniel, SautikuuTvOnline.